Mtangazaji wa Kenya Larry Madowo ameacha kazi katika shirika la habari la Uingereza BBC na kuchukua nafasi mpya kama mwakilishi wa CNN atakayekuwa na makazi yake jijini Nairobi. Habari hiyo imetangazwa leo na Deborah Rayner ambaye ni makamu mkuu wa rais wa ukusanyaji wa habari na mhariri mtendaji wa Ulaya, Mashariki ya Kati na Afrika wa CNN International. Siku za hivi karibuni Madowo alikuwa mwakilishi wa BBC nchini Marekani akiwa na makazi yake Washington DC na akiripoti habari za Marekani ikiwemo mlipuko wa COVID-19, uchaguzi wa Marekani mwaka jana na maandamano baada ya kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd pamoja na kesi ya Derek Chauvin. Pia alikuwa akitangaza matangazo ya BBC World News America yanayoruka duniani kote. Kuajiriwa na CNN kunamrudisha Madowo nyumbani Nairobi, ambako alianzia kazi kupitia KTN, kituo alichoanza kutangaza akiwa na miaka 20 tu. Rayner amemwelezea Madowo kuwa ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu mkubwa katika masuala ya siasa, biashara, burudani na habari zingine, na kwamba atahusika kuripoti matukio ya Afrika Mashariki na zaidi. Kwa upande wake Madowo amesema, nimefurahi kuripoti kutokea Marekani na duniani kote, lakini ni upendeleo mkubwa kurejea kuripoti Afrika katika nyakati hizi tete nchini Kenya na barani kote. Kwa muda mrefu nimetamani urushaji wa matangazo ya kimataifa ulioshinda tuzo wa CNN na ninajisikia heshima kuungana na timu hii yenye vipaji. Kabla ya kujiunga na BBC, Larry Madowo alikuwa mtangazaji wa NTV Kenya na CNBC Africa, alikokuwa akitangaza vipindi vya Open Exchange, Power Lunch na Closing Bell kutokea Afrika Kusini. Ana shahada ya mawasiliano kutoka chuo kikuu cha Daystar cha nchini Kenya pamoja na shahada ya uzamili ya biashara na uandishi wa habari wa uchumi kutokea chuo kikuu cha Columbia. Anazungumza Kiswahili na Kijaluo na pia anaweza kuwasiliana kwa Kifaransa.